Waasi wa Taliban wamefanya shambulizi kubwa la bomu la kujitoa mhanga na bunduki dhidi ya kituo cha jeshi katikati ya Afghanistan na kuua takriban wanajeshi wa usalama 12 na kuwajeruhi darzeni zaidi. Maafisa walisema shambulizi hilo lilitokea mapema leo Jumatatu huko Maidan Shar, makao makuu ya jimbo la Wardak, kiasi cha kilomita 50 kutoka Kabul, eneo muhimu la usalama ambalo lilikuwa likilindwa na vikosi maalum vya Afghanistan ambavyo vinahudumu kwenye idara ya upelelezi nchini humo, National Directorate of Security NDS. Shambulizi la Taliban lilianza kwa mlipuaji bomu wa kujitoa mhanga kutegua mlipuko kwenye gari la jeshi lililotengenezwa Marekani kabla wenzake kujaribu kuvamia kambi hiyo, mkuu wa polisi katika jimbo aliiambia VOA. Wai Samimi alisema wanajeshi wa Afghanistan waliwashambulia na kuwaua washambuliaji, aliongeza, lakini alikataa kutoa maelezo zaidi. Wakati Baba Mtakatifu anajiandaa kukutana na maelfu ya vijana kutoka kote ulimwenguni kwa ajili ya siku ya vijana wiki hii, alijaribu kuungana nao kwenye jukwaa ambalo watamwelewa kiurahisi kwa internet. Katika sala ya kila wiki huko Vatican jana Jumapili, Baba Mtakatifu Francis alizindua app yake ya Click to Pray, app rasmi kwa ajili ya mtandao wa sala duniani wa Vatican. Kwa msaada wa msaidizi wake aliyekamata tablet, Baba Mtakatifu aligusa kioo cha tablet akisema kwa maneno yake, na hapa ndiyo mahala nitaweka maombi kwa ajili ya sala kwa shughuli za kanisa. Maandamano yaligeuka ghasia jana Jumapili kati ya waandamanaji wa Ugiriki na polisi, wakati maelfu ya watu walipojumuika Athens kupinga makubaliano ya kubadilisha jina na Macedonia. Maandamano jana Jumapili yalianza kwa amani, lakini wakati yakiendelea, waandamanaji walirusha mawe, mabomu ya kienyeji na vitu vingine kwa polisi ambao walijibu kwa kufyatua gesi ya kutoa machozi. Maafisa wanasema takriban maafisa 25 na darzeni ya watu walijeruhiwa katika maandamano hayo. Bunge la Ugiriki linatarajiwa kupiga kura juu ya makubaliano hayo baadaye wiki hii, ambapo Macedonia itabadilisha jina lake na Ugiriki itaacha upinzani kwa Balkan na kujiunga na NATO na Umoja wa Ulaya. Familia na marafiki jana Jumapili walianza kuwazika watu waliokufa kutokana na mlipuko wa bomba la mafuta huko Mexico. Takriban watu 79 waliuawa na 74 wengine walijeruhiwa wakati wezi walipotoboa bomba la mafuta la Tula Tuxpan katika jimbo la Hidalgo siku ya Ijumaa. Picha za video zilionyesha mafuta yakitoka na kwenda hewani na mamia ya watu wakichota mafuta kwa kutumia ndoo, mapipa ya taka na wengine kwenye madumu kabla mlipuko kutokea. Tetemeko la ardhi la kiwango cha 6.7 kwa kipimo cha Richter ambalo limepiga kaskazini hadi katikati ya Chile siku ya Jumamosi limeua takriban watu wawili na kusababisha maelfu ya watu kukosa umeme kwa muda. Wakazi katika mkoa wa Coquimbo, eneo la pwani kiasi cha kilomita 500 kutoka Santiago, waliamriwa kuondoka huko na kwenda maeneo ya nyanda za juu, japokuwa maafisa haraka walieleza kuwa hiyo si tsunami.